Baba yetu mwema, Mungu mtakatifu, muumbaji wa mbingu na nchi, jina lako nalitukuzwe sana katika masaa haya matakatifu. Asante kwa neema na fadhili zako, kwa upendo na huruma zako, jinsi ambavyo umetukirimia mpaka sasa tu wazima, tumekuja kwa ajili ya kuisikia sauti yako. Jina lako litukuzwe sana. Asante kwa ajili ya kipindi cha maombi. Ni imani yetu ya kwamba umesikia maombi yetu. Asante pia kwa ajili ya kipindi cha mahusiano. Ni imani yetu ya kwamba umenena nasi, nasi tuko tayari kubadilika, ukatuongoze kupitia Roho yako Mtakatifu. Na sasa Bwana, tunakualika kwa ajili ya somo hili lilokusudia kutufundisha. Tunakusihi, karibu unene nasi. Tu wadhaifu, lakini Bwana tutakase, nasi tukafae kwa ajili ya neno lako leo, na zaidi tukafae kwa ajili ya ufalme wa mbinguni. Tunaomba katika jina la Yesu, amina. Bwana Yesu asifiwe. Habarini za tangu jana. Wangapi hawajambo? Na wangapi wanasema kwa kweli basi tu kwa kuwa ni ibada nimekuja, ila mwili na roho havina ushirikiano. Wapo wa namna hiyo? Ya, wapo. Wangapi wamekuja leo tu tangu tuanze? Nyosha tu mkono uwe na amani. Yaani ndio umekuja leo tu tangu tulipoanza. Okay. Na waliohudhuria tangu tumeanza wapo kila siku? Okay, sote tubarikiwe. Ambao mmefika leo karibuni, tupo somo la 4. Ni mwendelezo wa mahubiri yetu ya ndani yakiwa na makusudi ya kutuandaa kwa ajili ya ufalme wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Je, tuna wageni ambao sio Waadventista wa Sabato? Nao pia karibu sana mtu wa Mungu. Jisikie amani, na sisi tunakualika, na waliko karibu mumpe mkono kumkaribisha rafiki huyu. Natamani atusalimie. Mnasemaje? Kiongozi, una amani kutusalimia?
Na amani sana.
Mtusalimie Bwana.
Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amina.
Jina la Bwana lipewe sifa. Basi kwa majina yangu matatu naitwa Andrea Ezekiel Makuya. Nampenda Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Natokea Kasipeta Tayomi. Basi leo nimempendeza Mungu kuwa pamoja na nyie. Nimebarikiwa na ibada ya mahusiano ambayo mtumishi hapa akatufundisha. Bila shaka nimejifunza kitu kwa namna ya mavazi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo naona kuna nguvu ya Mungu inakwenda kubadilika mbele yangu. Bwana Yesu asifiwe. Amina, napenda sana.
Bwana Yesu asifiwe. Mtu wa Mungu anasema amebarikiwa sana. Rafiki, tukukaribishe kila siku. Yaani mambo mazuri hayaishi.
Amina.
Hapo ni mwanzo tu ulipofika leo, lakini ungekuwepo tangu tulipoanza, na hisi unaweza ukaamua tu ya kwamba wiki hizi mbili wewe pamoja na sisi tu kila siku.
Amina.
Karibu sana, sisi tunakukaribisha. Na wangapi wanamkaribisha mtu wa Mungu? Basi tubarikiwe sote. Somo letu linasema ufalme wa Mungu umekaribia, tufanye nini? Tukae chonjo. Na sehemu ya kwanza tulijifunza habari za ufalme wa Mungu na ukweli kuhusiana na nini? Na maandiko matakatifu. Na siku ya pili tukajifunza ufalme wa Mungu na ukweli kuhusiana na Mungu. Na jana tulikuwa tunajifunza ufalme wa Mungu na ukweli kuhusu nini? Uumbaji. Na leo tunalo somo linasema ufalme wa Mungu na ukweli kuhusu sheria. Sheria inayozungumziwa hapa si sheria nyingine yoyote unayoifahamu, ni sheria ya nani? Ya Mungu au sheria za Mungu. Hatutazungumzia sheria za ulimwengu kwa sababu takriban asilimia kubwa zinafahamika, na kama uifahamu katiba ya nchi yako basi ni wewe na madhaifu yako. Lakini katiba hatuwezi kuifahamu kama sio wanasiasa kwa kina, si ndio bwana? Wengi tunasikia tu wanataja quotation za kwenye katiba na nini, lakini tunabaki kuishi tu kwa neema ya Kristo. Lakini sasa tunajifunza habari za sheria ya Mungu. Sheria ya Mungu ndio tunatamani tuone uhusiano uliopo kati ya sheria ya Mungu na ufalme wa nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Ninatamani tuwe na response fulani hivi itasaidia.
Uhusiano uliopo kati ya sheria ya Mungu na ufalme wa Mungu. Haleluya. Unajua kila tunachojifunza kila siku hapa, labda kabla sijaendelea, hakina maana tofauti au hakina lengo tofauti, isipokuwa lengo ni moja tu, la kutuweka karibu na Kristo na kutuandaa kwa ajili ya ufalme wa mbinguni. Hata somo la mahusiano lililopita, lengo ni kutuweka karibu na nani? Na Mungu, ya kwamba hata katika muonekano wetu wa mavazi uwe unaaksi maadili ya Kikristo, yaani yamwakilishe nani? Mungu mwenyewe. Kwamba mtu akinitizama, akikutizama, akitutizama, ajihisi ya kwamba anaona kabisa ndani yetu kuna Ukristo, ndani yetu tunamwabudu Mungu aliye hai, kama tulivyojifunza katika masomo haya. Na katika utangulizi naweza kusema ya kwamba sheria kwa maana tu ya haraka haraka ni sawa na mwongozo au dira, lakini pia tunaweza kusema ni kanuni elekezi. Bwana Yesu asifiwe sana. Sheria ni kanuni elekezi, inakuongoza au inaniongoza au inatuelekeza namna ya kufanya, namna ya kuishi, namna ya kutenda, namna ya kunena. Haleluya. Na sheria ya Mungu tunasema ni amri 10 za Mungu kwa tafsiri nyingine. Na hii ndiyo sheria au mwongozo wa Mungu kwa wanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio tunayojifunza. Nenda slide inayofuata. Mimi sio mdau sana wa slide, lakini tutaenda nazo tu. Isipokuwa kwa sababu kwenye mahubiri huwa napenda sana tension ya mtu. Kiweka slide mwingine ata concentrate kusoma, tutapoteana. Si ndio bwana? Lakini let's go kama inavyotakiwa. Lakini mafundisho huwa napenda pia kutumia sana slide kama nafundisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Yeah. Tunasema ni mwongozo wa Mungu kwa wanadamu. Ni kwa nini tunauita kwamba sheria ya Mungu ni mwongozo wa Mungu kwa wanadamu? Yaani anatupatia sisi wanadamu namna, mwongozo au dira au kanuni elekezi ya namna ya kuishi. Ni kwa sababu Mungu ndiye aliyeziandaa na kuziandika sheria hizi na kumpatia mwanadamu. Musa anapewa sheria ya Mungu au kanuni elekezi ya Mungu kwetu sisi wanadamu, ya kwamba Musa, wewe na jamii yote ya Waisraeli na wanadamu wote, hii ndio itakuwa kanuni ya kuongoza. Lengo la Mungu lilikuwa ni kuona sisi tunaenenda katika misingi stahiki. Mungu anatamani tuondoke kwa dira, na ndio maana alitoa sheria hii akamkabidhi Musa. Ukisoma katika Kutoka kuanzia ile sura ya 20 kwenda mstari wa kwanza tu pale, Mungu anajaribu kuongea na Musa na jinsi ambavyo Musa alipanda katika mlima wa Sinai anakwenda kupokea ile sheria. Hata Israeli inashangaa kwamba siku 40 Musa amekaa kule, anapewa kanuni na mwongozo wa kuishi. Haikuwa bure. Mungu hakufanya vile ili mradi kuwaonesha wana wa Israeli kwamba ana uwezo wa kufanya mambo zaidi ya wanavyofikiria. Hapana. Yaani Mungu alitoa kwa makusudi ya kwamba wajue namna gani wanavyokwenda kwa kujipima wao wenyewe. Sio kila siku Mungu atazungumza na wao, na sio kila siku Musa atakuwepo kwa ajili yao, maana walitegemea kuisikia sauti ya Musa kwamba Mungu akinena kupitia Musa ya kwamba hili ni tatizo, hili sio tatizo, Mungu anataka twende hivi, Mungu hataki twende hivi. Sasa Mungu akaamua kuandika ili sasa hata kama Musa hatokuwepo, mwanadamu au Israeli atambue namna ya kufanya nini, ya kuishi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio kusudi la Mungu, anatoa sheria hizi katika mlima Sinai akiwa na maana ya kwamba sasa tunapaswa kuifata katika hali yoyote ile. Na ndio maana sisi leo tunajifunza hii sheria, kwa maana ya kwamba tunajifunza kanuni ya Mungu ili hata kama hakuna mhubiri atakaye kuja kunihubiri, si ndio? Hata kama hakuna mwimbaji atakayeimba habari ya dhambi akanifundisha juu ya sheria, hata kama hakutakuwa na vitabu leo hii kwa mfano, lakini kanuni ya Mungu na sheria ya Mungu ninaifahamu. Bwana Yesu asifiwe. Kwani tunapofanya dhambi kwa mfano ya uzinzi au ya wizi au ya uongo au ya namna yoyote, tunafanya tukiwa tujui kama ni dhambi.
Tunafanya tukiwa tunajua ni dhambi, lakini si kwamba tunajua ni dhambi baada ya kuwa tumetoka tukaambiwa umetenda dhambi. Tunasubiri tuambiwe? Hapana, nafsi yako tu inakusuta wewe mwenyewe kwamba hapa nimefanya nini? Nimekosea. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Mungu aliweza kufanya hilo. Sasa sifa ya sheria za Mungu. Sifa ya sheria za Mungu, sifa namba moja ni kwamba asili ya sheria ya Mungu ni ya kimaadili na ya kiroho. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni maadili ya kiroho na yenye kubeba kanuni zinazotosheleza kuniongoza mimi kama Mkristo kuona ya kwamba ninastahili kuishi na nilivyoishi ni sawasawa na mapenzi ya nani? Sifa ya kwanza ya sheria ya Mungu ni kuongoza maadili yetu wanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili yawe katika muonekano mzuri. Na ukisoma Yohana wa kwanza mstari ile sura ya 3 na mstari wa 4 utakutana na habari hiyo ya maadili, jinsi ambayo sheria inazungumza kutoa kanuni ya maadili. Na ndio maana hapa mpendwa alikuwa anajaribu kuzungumzia habari ya maadili katika mavazi yetu. Maadili yamepanuka sana, si ndio? Yaani tunapozungumzia maadili ya mwanadamu yamepanuka sana. Kwa hiyo Mungu amejaribu kutoa sheria ya Mungu ili tuongoze sisi wanadamu. Lengo kubwa tuwe na maadili ya Kikristo, na lengo la kanuni ya Mungu au sheria ya Mungu ni kutuweka katika maadili ya kiroho. Bwana Yesu asifiwe sana. Hamjawahi kusikia kuna mtu anasema yaani Bwana amekaa kiroho tu muda wote? Si unasikia watu wanasema hivyo? Kuna watu wanaishi kiroho daima. Kwa sababu gani? Anajitahidi muonekano wake, maneno yake, matendo yake yana reveal the presence of God. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sifa ya kwanza sheria ya Mungu ni hiyo, kwamba ina asili ya kumwandaa mwanadamu kwa ajili ya kuishi katika maadili ya kiroho. Lakini pia sifa namba mbili, sheria ya Mungu ni rahisi sana. Maana Mungu anasema ya kwamba katika kumpenda Mungu, katika kumpenda nani? Tunakuwa tumeitimiza sheria ya nani? Maana ukimpenda Mungu utaichukia dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Nikimpenda Mungu nitaichukia nini? Dhambi. Nitazishika amri zake. Ndio maana Yohana anajaribu kusema kwamba Yesu Kristo katika maandiko anasema mkinipenda mtazishika amri. Kwa maana ya kwamba kumbe jambo la kuzitii amri za Mungu, jambo la kuitii sheria ya Mungu sio zito, ni kupenda tu, kwamba kumpenda nani? Kristo. Yaani kumpenda tu Mungu tayari yatosha. Hiyo ni kigezo rahisi sana na ni kanuni bora ya kuzishika amri za Mungu. Kumbe kwa kufanya hivyo amri si nzito. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaziona kuwa nzito pale ambapo tunataka kupambanisha mawazo yetu na amri za nani? Yaani utashi wangu na amri za nani? Tunapofanya criticism katika kanuni ya Mungu ndipo tunapoona ugumu wa kutenda katika sheria ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Maana ametupa tu ituongoze. Tunapoanza kuicriticize, kuipima, ndipo ambapo tunaanza kuona ugumu wa kuishi. Na ndipo ambapo Kristo anasema tukishindwa kumpenda tumeshindwa kushika sheria yake, na tukishindwa kuifuata sheria tumepotea, tumekuwa sio wake. Yaani ndio kanuni fupi. Na tukifanya hivyo tayari tunapoteza sifa ya kuwa wateule wa falme ya nani? Na somo linatuambia ufalme wa Mungu umefanya nini? Umekaribia. Tukae kwa namna gani? Tuchukue tahadhari. Na Mungu kwa sababu alijua tunaweza tukaishi bila tahadhari, ametupatia mwongozo ili mwongozo uwe tunajipima kwake. Bwana Yesu asifiwe sana. Yeah. Lakini pia sheria ya Mungu ni kanuni, maana anasema mcheni Mungu na kuzitii amri zake, kwa kuwa hii ndiyo impasayo nani? Mtu. Ni kanuni inayotupasa mimi na wewe kuishi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tusije tukaijadili sheria kama sehemu ya kutubana. Yaani wewe ichukue kama ambavyo zipo sheria za maana hata chuoni hapo anatupatia nini? Bylaw, Mwongozo. Lakini tunaenda mbali sana. Kwani kuna mtu anatarajia kuwa na familia asiwe na mwongozo na kanuni za familia yake? Anyway, kunawezekana hapa kundi kubwa hatujawa na familia. Lakini hata nyumbani si kuna sheria? Zipo kanuni na mwongozo ambazo baba na mama wamezitaka watoto wake wafanye nini? Waziishi. Na ukikosea mama anakuadhibu au baba anakuadhibu kwa sababu umekosea. Haleluya.
Sheria ya Mungu ni ya pekee. Hii ndio sifa nyingine pia, kwa maana ya kwamba sheria ya Mungu ni tofauti na sheria zingine zote duniani. Kwa sababu gani? Mungu mwenyewe ndiyo aliziandika sheria hizi kwa mkono wake na kumkabidhi nani? Mwanadamu. Na sasa zinatoka katika zile mbao, zinaandikwa katika mioyo yetu, ya kwamba kuanzia leo nijue ya kuwa Mungu ameiandika sheria yake ndani ya moyo wangu kuiishi. Yaani leo hii katiba si umeona inafanywa amendment, si ndio? Watu wanajaribu kucomplain kwamba tufanye mabadiliko na nini, lakini pia sheria, katiba zingine zote tunaziona zinaweza zikabadilika. Yaani mtu anaweza akabadilisha tu leo mambo yakabadilika na yakaendelea, au katiba ikachanwa na kitu kingine ikaanza. Lakini leo hii hata kama Biblia zikifutika, bado sheria ya Mungu inabaki kuwa pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana nikakwambia, aidha umeambiwa hujaambiwa, aidha umeisoma hujaisoma, muda huo ukitenda tu dhambi, nafsi inafanya nini? Inakusuta. Maana tayari sheria imeandikwa katika moyo wako, katika moyo wangu. Nimeshatambua ya kwamba dhambi ni uasi dhidi ya nani? Bwana Yesu asifiwe sana. Tunajifunza tu sifa za sheria ya Mungu. Na sifa nyingine ni kwamba sheria ya Mungu ni ya furaha. Maana mtunga Zaburi amejaribu kusema ya kuwa napenda sheria yako na ndiyo kutafakari kwangu mchana kutwa, na pia sheria yako ni furaha yangu. Sheria ya Mungu inageukaje kuwa furaha? Ni simple tu ya kwamba maana nikiwa ninafuata sheria ikaniongoza vizuri, nitakuwa karibu na nani? Nitakuwa karibu na nani? Maana yake Kristo atakuwa karibu yangu, nitakuwa na Mungu katika maisha yangu. Je, kuwa na Mungu katika maisha yako ni huzuni? Si ni furaha jamani? Ikiwa unajihisi ya kwamba mimi naongea na Mungu, unajisikiaje moyoni mwako? Furaha, si ndio? Kwa hiyo kuwa na Mungu ni furaha, na ndiyo maana anasema sheria ya Mungu ni furaha, maana ndiyo inanifanya mimi nipate kibali cha kufurahi pamoja na Kristo katika maisha yangu. Na kama isingekuwa sheria, kama ingekuwa sio yenye furaha, maana kwa hiyo isingekuwa inanisogeza karibu na Kristo. Kwa kuwa na Mungu ni jambo ambalo linafurahisha katika maisha yetu wa Kristo. Na sio tu wa Kristo, wanadamu wote tunapaswa kuwa na Mungu. Ni ukengeufu tu. Ndio maana leo hii tunajifunza habari za sheria ya Mungu. Kwa sababu gani? Lipo kundi kubwa duniani linasema sheria ya Mungu ni mzigo. Tena wakati fulani imekuwa ikihubiriwa na kufundishwa ya kwamba sheria ya Mungu imefanya nini? Imekwisha, haina nini? Haina nguvu leo katika maisha yetu. Sasa kama haina nguvu, twaitambuaje dhambi? Twaonaje ya kwamba tuna dhambi ikiwa sheria ya Mungu haipo? Maana ndio kanuni. Sasa kanuni elekezi imefutika, tunaishi bila kanuni, inakuwaje tujihesabu tuna hatia? Inakuja hiyo? Inakuja. Sheria ya Mungu bado hii wazi katika maisha yetu, maana ni dira, na kusudi la kuwa na sheria ya Mungu ndio linalopelekea tuitambue sheria mpaka sasa. Mungu hakuiweka tu pasipokuwa na makusudi. Mungu hakuweka sheria ili tu ziwepo tu ili mradi ajifurahishe kwamba aliandika katika mbao mbili kwa chanda chake. Hakufanya vile ilionekane naye Mungu alishiriki katika uandishi. Hapana. Hapana. Yapo makusudi ambayo Mungu aliyakusudia, nayo ni kama yafuatayo. Kusudi la kwanza, ufunuo mapenzi ya Mungu kwa wanadamu. Yaani kwa kupitia sheria tunadai kuwa kwamba utii ni ukamilifu. Yaani kwa kupitia sheria inatukamilisha. Na Mungu anatamani tuwe wakamilifu. Mungu anatamani tuwe wanyenyekevu. Mungu anatamani tuende katika misingi yake. Sasa kwa kufanya vile ili kutuonesha mapenzi yake akatupa kanuni. Maana tusingekuwa na kanuni, huenda tungeishi katika kucheza na dhambi daima pasipo kujua kama tuko katika mstari au hatuko katika nini. Sasa Mungu hana maisha ya kubeti. Ametoa kanuni kuonesha ni kwa kiasi gani anatupenda, maana hataki tufanye nini? Tukengeuke. Bwana Yesu asifiwe. Hilo ni kusudi la kwanza. Na kusudi la pili, ukisoma katika Yakobo 2 mstari wa 10 amezungumzia habari za sheria ya Mungu. Kwa nini? Maana kama tukikosa katika moja tunakuwa tumekosa juu ya nini? Ya yote. Mungu anataka tuwe wakamilifu. Ndio mapenzi yake, tuwe wakamilifu, maana ukamilifu huo ndio unatutimiza sisi au unatukamilisha sisi kuwa warithi wa ufalme wa mbinguni, kuwa miongoni mwa watu ambao watakwenda kuurithi ufalme wa milele.
Ndio maana ametupa tukiitii sheria, tukiitii amri zake, basi na sisi ni miongoni mwa wateule. Kusudi namba 2 ni kwamba sheria imewekwa kuwa kipimo cha hukumu. Umeambiwa usiibe ukafanya nini? Ukaiba. Umekosea hujakosea? Umekosea. Umeambiwa usiibe na haukuiba. Wewe umekosea, upo katika haki. Kwa hiyo wote tutahukumiwa kwa sheria ya Mungu, yaani ulimwengu mzima utahukumiwa kwa sheria ya Mungu. Na kwa hiyo Mungu kusudi la kuweka sheria ili hukumu zake ziwe za haki na nini? Kwa hiyo tambua hukumu ya Mungu inakuwa ni ya haki na ya kweli kwa sababu ameshatupa mwongozo. Na hata bila kuambiwa nitajipima mwenyewe na kuona ya kwamba hamjawahi kusikia kuna mtu anasema da, yaani siona hata hamu ya kwenda kanisani, maana kama ni dhambi nimeitenda kweli, si ndio bwana? Yaani kuna mtu anajihisi hatia mpaka mnaenda kumtia moyo. Hujawahi kuona hiyo? Ni muumini, labda bahati mbaya ameshikwa ugoni, amefumaniwa, ana hamu ya kuja kanisani. Yaani anajihisi fedhea, amekosea sana nani, maana tayari yani nafsi inamhukumu. Si ndio bwana? Ndio tunabaki kwenda kutiana moyo, bwana Kristo anasamehe. Ila hii dhambi imekuwa nzito moyoni mwako kwa sababu halaiki imefanya nini? Imejua. Laiti ungeitenda kimya kimya, wewe ungekuja kanisani na tungekupa mimbari ukafanya nini? Ukahubiri, si ndivyo ilivyo bwana? Kwa hiyo dhambi ni mbaya sana. Dhambi ni mbaya sana. Na kama tungeichukua dhambi katika mfumo wa kujitazama, jinsi ambavyo nikitenda dhambi wewe ukaniona naona aibu. Nikichukulia hivyo kwamba nikitenda dhambi naonana na Yesu naona aibu. Na sidhani kama tungetenda dhambi watu wa Mungu. Hivi ni kweli tungekuwa kama Yesu, yani hao watu walivyo ndio Yesu sasa unakuwa unatembea ukitenda dhambi anakuona. Ah, mtumishi na wewe kweli? Ah, mtumishi udhaifu tu wa kibinadamu. Eti si ndio wakati tunasema hiyo? Lakini Mungu alikuwa na makusudi yake ya kwamba tutambue atakapokuja kutuhukumu hataweza kumsingizia mtu. Lakini pia kusudi lingine ni kwamba ni huonyesha dhambi, maana kupitia sheria ndio sheria imesimama kama kioo. Nadhani mafungu yanakuwa yanaonekana hapo kama unaandika. Sheria ni kioo kwa maana tunajiangalia na kutambua wapi tuna dosari. Kwa maana ya kwamba kioo tunapojitizama tunaona ya kwamba hapa nimepaka mafuta mengi, hapa sijapaka vizuri, si ndio? Hapa kwa kweli nywele sijaachana au nimechana. Hapa kora imekaa vizuri au haijakaa vizuri. Sasa kwa kujitizama vile, hata nikigundua mapungufu, sio kwamba kioo kinakuja kurekebisha ile kora, sio kwamba kioo kitakuja kuyapake vizuri yale mafuta, sio kwamba kioo kitakuja ichane nywele yangu vizuri. Hapana. Kioo kitanisaidia tu kunionyesha, alafu mimi ndio nitachukua jitihada za kufanya nini? Za kurekebisha. Si ndio hivyo bwana? Kwa hata sheria ya Mungu haifanyi kuondoa udhaifu wako, inafanya kunionyesha madhaifu yangu, wapi nilipokosea, wapi nilipokengeuka. Na ndio maana hatuko chini ya nini? Bwana Yesu asifiwe. Maana inatuongoza, inatupa dira. Kwa hiyo habari za kwamba sheria ya Mungu ilikwisha msalabani, la hasha. Tungetambua vipi dhambi kama tusingekuwa na sheria ya Mungu? Na kwa nini tulie kwa ajili ya msamaha wa Kristo kama hatujakosea? Tunalia kwa sababu tunatambua tumekosea, na tunakosea kwa sababu tumegundua kupitia sheria ya Mungu. Kwa hiyo sheria inatuonyesha dhambi, na dhambi inatutenga na Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu natusaidie. Mungu afanye nini? Tukae namna gani? Tukae chonjo. Na naweza kusema tu makusudi mengine hapa kwamba inatukinga na maovu na pia inaleta baraka katika maisha yetu. Unajua kusudi la Mungu ni kwamba tunapojikinga, tunapoitambua dhambi, tutajikinga dhidi ya dhambi. Maana nikishatambua hii ni dhambi, nikajitahidi kutoitenda, tayari napokea baraka hiyo. Watu wa Mungu, si ni kweli? Tunaona hata mifano. Yusufu alijaribu kutegwa tegwa namna gani, akaikimbia ile dhambi. Mungu akafanya nini? Akazidi kumbariki zaidi. Yaani hata mimi ninapoepuka dhambi, Mungu ananibariki zaidi. Unapoepuka dhambi, Mungu anakubariki. Kwa hiyo sheria inatukinga dhidi ya uovu.
Yaani inatuonesha usikose, ukiacha unapokea baraka zako. Mungu anazidi kutubariki. Kwa hiyo ni sehemu ya kutufungulia mibaraka, na hiyo tunapaswa kuitambua kwamba Mungu ana makusudi mazuri katika maisha yetu. Kwa hiyo hiyo ndio kusudi la sheria, na anayekufundisha kwamba sheria haipo anakosea, maana bado makusudi haya ni hai, yanaendelea mpaka misingi ya dunia itakapofungwa, na hata mbinguni zipo kanuni zinazoongoza malaika. Bwana Yesu asifiwe. Kwani Lucifer kwa nini alionekana kwamba ameasi? Ni kwa sababu alienda kinyume na nini? Sheria ya Mungu. Kwa hiyo watu wa Mungu tutambue ya kwamba Mungu analo kusudi, na sheria ya Mungu ni amri zake. Amri 10 kama zilivyo, hazipunguzi, haziongezi, isipokuwa tu zinapanuka kwa nyanja zake. Maana kadri unavyotenda dhambi, hata kama ungetafuta pale haijaandikwa, wewe utaikuta katika uhusiano wa aidha mojawapo lililofanya nini. Na ndio maana msingi mkubwa wa kuweza kuishinda dhambi na kuitii sheria ni kumpenda Mungu pamoja na mwanadamu. Maana Yesu alisema tumpende nani? Amri kuu ni ngapi? Mbili. Kumpenda Mungu kwa nguvu zako zote na akili zako zote. Lakini na namba mbili ni kumpenda jirani yako kama nafsi. Nikimpenda sitamtendea uovu, nikimpenda sitamshawishi tutende uovu, akinipenda hatonidhuru, nikimpenda sitamdhuru. Lakini kwa sababu ya upendo kupungua na dhambi kutawala, ndio maana unaona leo watu wako tayari kuuana, mtu yuko tayari kuweka sumu kwa mwenzake, mtu yuko tayari kumnyonga mwanaye. Yaani mambo kama hayo tunayaona ni kwa sababu ya nini? Ya dhambi. Watu tumeiasi sheria ya nani? Ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba nisome maneno machache haya na itakuwa ni wito wa jioni ya leo. Yesu akifundisha kwamba msingi wa sheria ni upendo kwa Mungu na kwa jirani yako. Katika Mathayo 22 mstari wa 36 hadi 40, Yesu amezungumza, na huo ndio wito. Jamani, tuende tukampende Mungu kwa mioyo yetu, kwa akili zetu, kwa nguvu zetu, tuwe tayari kwa ajili ya nani? Ya Mungu. Lakini pia tukapendane sisi kwa sisi. Tukapendane sisi kwa sisi, na huko ndio kuitii sheria, na huko ndio kuishika sheria. Ipo siku mimi na wewe yawezekana tukakosa mbingu kwa sababu ya kupungukiwa upendo kwa jirani yangu, kwa sababu ya kufanya uiana kwa ndugu yangu, kwa sababu ya kumhusudu mwenzangu, lakini tujitahidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Asema lakini mjibidishe sana kuzifanya amri na sheria ambazo Musa mtumishi wa Bwana aliwaamuru kumpenda Bwana Mungu wenu na kuenenda katika njia zake zote na kuzishika amri zake na kushikamana na yeye na kumtumikia kwa moyo wenu wote na nafsi yenu yote. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu atubariki sana tunapojiandaa na kufanya maagano na Kristo ya kwamba sasa tunakusihi Bwana tuifuate sheria kuanzia leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuifuate sheria nani? Tusingekuwa na sababu ya kuingizana katika majonzi. Leo hii mtu anaweza akakuibia, akaniibia, akamuibia au ukaiba. Kumbuka unasababisha majonzi kwa nani? Kwa mwenzako. Ni kwa sababu hujawa na upendo. Sheria ya Mungu tunakuwa tumeiasi. Mungu atubariki sana. Tusimame kwa ajili ya kuomba. Na tunaposimama jaribu kujihusianisha ufalme wa Mungu ili tupate kibali cha kuwa warithi wa ufalme wa mbinguni. Lazima tufate sheria ya nani? Sheria ya Mungu. Kwa hiyo ufalme umekaribia na historia ya dunia inakwenda kufungwa muda si mrefu. Lakini tutapoteza sifa au tutakuwa na sifa basi tu kwa jambo moja ambalo ni sheria ya nani? Ya Kristo. Sheria ya Mungu ni rahisi sana, maana ni upendo tu. Mungu atubariki sana. Tuombe. Baba yetu mwema, Mungu mtakatifu, muumbaji, sifa heshima zikurudie katika jioni ya leo. Asante kwa kuwa umejifunua kwa namna nyingine tena kupitia sheria yako. Wakati fulani tuliwaza sheria yako ni ngumu, ni nzito, lakini umekiri ya kwamba sheria yako ni rahisi, nasi tumejifunza. Lakini Yesu tunakusihi, tunajua kwamba shetani hajapendezwa na kitendo hiki na mafundisho haya, katusaidie. Roho Mtakatifu akajae katika mioyo yetu kuanzia sasa, ili tunapokwenda kuishi tukaitazame vyema Sheria yako, ikatuongoze kwa ajili ya kusogelea wokovu daima, kama ambavyo umekusudia tuweze kuishi katika njia ya ukamilifu. Yesu Kristo, lipo kundi unalihesabu la watakatifu wako, na jioni ya leo ninakusihi nasi ukaturehemu tuhesabike kuwa kundi la watakatifu wako katika ulimwengu huu, na siku utakapokuja tuweze kuwa miongoni mwa watu watakaorithi ufalme wa milele. Asante Yesu kwa kuwa unatupenda, nasi tunajikabidhi mikononi mwako, lakini tunayo mahitaji mbalimbali. Kila mmoja wetu ninamkabidhi mikononi mwako katika masaa ya jioni ya leo, kamtimizie haja zake sawa sawa na mapenzi yako. Tunaomba tukiamini ya kuwa kesho utatuwezesha kuweza kuisikia sauti yako tena, ili tuweze kuendelea kujiandaa kwa ajili ya ufalme wa mbinguni. Tunaomba na kuamini kupitia jina la Yesu Kristo, amina. Mungu atubariki sana.